Mbinu ambayo imedumu kwa miaka mingi ya kusuluhisha mizozo katika jamii ya Wasomali imepata pingamizi kutoka baadhi ya watu wanaoilaumu kuchangia katika ongezeko la visa vya ukiukaji wa haki za binadamu katika eneo la magharibi mwa nchi. Mbinu hiyo kwa jina Maslah inasemekana kugeuzwa kuwa biashara huku wazee wakinufaika bila kujali wahasiriwa. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamesema mbinu hiyo imechangia katika uovu kwenye jamii kama vile kuongezeka kwa visa vya unajisi na vile vile adhabu kubwa, manake adhabu kubwa haipewi wale ambao wamehusika katika vitendo hivyo.
Haki kuhusiana na visa vya ubakaji kwa waathiriwa katika eneo la Wajir na viungani mwake inaonekana kuambulia patupu kutokana na mpango wa kijamii wa kusuluhisha kesi kwa jina Maslah. Huku waathiriwa wakionekana kuachwa wapambane na hali yao, wazee wanaonekana kunufaika pakubwa. Kesi ambazo zinastahili kusikizwa mahakamani zinasikizwa chini ya miti na wazee wanaohudumu chini ya mpango huo wa Maslah, huku kipaumbele kikiwa ni faida.
And it's a very just and beautiful justice system if it's not commercialized. Lakini siku hizi dunia imekuwa mingi, watu wameanza kuingia town, commercialization lazima itaingia ndani.
So it seems that a lot of injustices is currently going on, is being done in the name of maslaha.
Visa vya ubakaji katika eneo hilo vinasemekana kuongezeka huku familia zingine zikiamua kutumia mpango wa Maslah zikihofia kwamba hatua ya kwenda mahakamani italeta aibu kwa familia. Mwenyekiti wa chama cha maendeleo ya wanawake tawi la Wajir, Rukia Abdullahi, amesema mpango huo wa Maslah umeathiri pakubwa watu wasiojiweza katika jamii.
Who benefits from the maslaha? It's the elders and the person who committed the crime. The girl down there has nothing. And then her life is also shattered. Because we live in a society that don't keep things secret. You know? They will just say, that is the lady who was raped the other day.
If a rape case happens or a girl is defiled, as long as it is an issue concerning women, you see all the men camp on one side.
Asilimia 40 ya mapato ya fidia kupitia mpango huo inasemekana kufaidi wazee, huku kile kilichosalia kikigawanywa miongoni mwa familia ya waathiriwa, huku wanawake wakibanwa kuzungumzia swala hilo.
Familia ya mwanaume anakwambia sisi maneno tumemaliza, wanakuonyesha madharau. Wasai wanakwambia kuna makati mwanamke anatawala. Kwani sisi hatuna haki?
Na huku kukiwa na kesi ya hivi majuzi inayomhusisha naibu wa chifu, afisa wa upelelezi katika kaunti hiyo Henry Ndombi amepuuzilia mbali madai kwamba maafisa wa polisi wanaunga mkono mpango wa Maslah.
We are not going to allow issues to do with the Maslah to interfere with the way we do investigations. Let them do their Maslah, but as the law will take its course.